Ijue Nahjul Balagha.
Audhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi yanayopatikana katika kitabu Nahjul Balagha, miongoni mwa mafunzo yake mazuri ambayo yanapatikana katika kitabu hichi, tutaendelea na kuiangalia katika darsa zetu hizi za tulizozipa jina Ijue Nahjul Balagha, ambayo kwa kweli imekusanya mafunzo na maneno ya hikma na khutba na wasia mbalimbali, barua mbalimbali ambazo yeye Amiri al-Mu'minin Ali alayhi salamu ambayo yeye alikuwa akiziandika. Tutaangalia wakati tumefikia katika hikam namba 147. Hikamu hii anasema Amiri al-Mu'minin maneno mazuri, anasema hivi alayhi salam, mwanadamu amefichikana chini ya ulimi wake. Mwanadamu amejificha chini ya ulimi wake. Maneno mafupi lakini yana maana ndefu. Mtu amejificha chini ya ulimi wake. Nini nakusudia Amiri al-Mu'minin katika maneno haya? Ni kwamba mtu anapozungumza, yani ulimi wa mtu ndiyo unambainisha mtu huyu ni mtambuzi, mtu huyu anafahamu, mtu huyu ni mwelewa, mtu huyu anachokiongea cha hikma. Na ndio maana akasema kwamba mtu amejificha chini ya ulimi wake, kwamba mtu anapozungumza ndio anajulikana kwamba huyu kwa maneno haya ana akili, kwa maneno haya anafaa kufatwa, kwa maneno haya anafaa kuwa kiongozi, kwa maneno haya huyu hafai kuwa kiongozi, kwa mazungumzo haya huyu hafai kukaa naye, kwa maneno haya huyu si mtu wa kumsikiliza. Angalia maneno ya Amiri al-Mu'minin kwamba mtu amefichikana, amejificha. Kumtambua mtu ni pale ulimi unaponyanyuka. Ni kwamba mtu anapozungumza ndio anatambulikana kwamba huyu mtu ana upeo kiasi gani wa kufikiria, huyu mtu ana uelewa kiasi gani, huyu mtu anajua mambo kiasi gani. Lakini mtu anaponyamaza huwezi kumjua. Time nyingine unaweza kumuona mtu amenyamaza, kuona mtu huyu ana busara kweli, kunyamaza huku kuna hikma sana. Kumbe la, ni kwamba mtu akizungumza ni mbombombo, anazungumza pumba. Watu wako mashariki katika mazungumzo, yeye anaenda magharibi, hajui kinachoendelea. Amiri al-Mu'minin akasema kwamba mtu amejificha katika ulimi wake. Kwa Kiarabu, kala alayhi salam, almar'u makhbu'u tahta lisanihi, almar'u makhbu'u tahta lisanihi, mtu amefichikana, mtu amejificha, mtu chini ya ulimi wake. Ulimi unaponyanyuka unamjua huyu ni nani. Ulimi unapozungumza unamtambua huyu ni mtu wa aina gani. Almar'u makhbu'u tahta lisanihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.